Tired now. One time. Tunasema leo. One time. Umoja. Power unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Gachagua, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z power. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Haya, Kiserian hoye! Kiserian hoye! Wewe nyinyi toeni magari, wananchi wakaribia hapa, hii magari mbili mtoe. Haya, weka hii mabango chini, weka hii mabango chini. Songa kidogo, songa kidogo mbele, toa hiyo magari mbili iko hapo. Wewe Saudi, songa hapo mbele kidogo, songa kidogo. Wewe songa mbele kidogo. Haya, Kiserian hoye! Kiserian hoye! Watu ya Kiserian hamjambo? Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona ciathira kara mũkeyũmia ona ni ndĩyũmĩtie wakahĩti wa kairĩtu. Watu wa Kiserian tumefika. Riggy G amefika hapa hapa Kiserian. Huyu mjumbe anaitwa Sunkuya alitisha mimi ati Riggy G asikuje Kiserian. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Mnajua chama yetu, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Haya, wacha tusikize ground. Wewe weka mabango chini, weka mabango chini tafadhali. Wewe weka hii mabango chini, weka hii mabango chini, weka mabango chini, weka mabango chini. Mimi nataka tusikize ground hapa Kiserian. Munasemaje? Kiserian munasemaje? Ati munasemaje? Ati murauga atia? Ati murauga atia? Ate atia? Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Kiserian, hiyo vuvuzela ngoja kidogo. Na hapana sukumana, hapana sukumana. Wewe vuvuzela ngoja kidogo tuelewane. Ngoja vuvuzela. Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Wewe security, hapana sukuma watu sana.
Hapana sukuma watu. Harambee! Harambee! Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa. Kweli ama uongo? Nikamwambia mchague Kasongo. Watu wetu naomba msamaha. Watu ya Kiserian naomba msamaha. Mimi sikuwa najua kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Huyu Kasongo alitudanganya na Biblia. Kufika State House akageuka, akakuwa fisi, akakula watoto wake, akaanza na Riggy G mwenyewe. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora nchi, ameua Gen Z, amesema watu wapigwa risasi kwa mguu. Huyu Kasongo alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Andũ aitũ nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Mimi pia niko na makosa. Nilileta Sunkuya hapa, nikamwambia mpigie kura. Akafika pale akanisaliti mimi, akatumiwa na Kasongo kunifukuza ofisi. Mimi naomba msamaha. Watu wetu nataka tukubaliane. Tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Huyu Kasongo mimi pale nyumbani nimemkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Nimesukuma Kasongo, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nifinye nisifinye? Juzi, wacha hiyo vuvuzela, wacha hiyo vuvuzela. Wiki iliyopita nilipatana naye pale Ol Kalou, si ndio? Alikuwa ananiogopa, akasema nisiongee. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama Riggy G haongei hapa, hata wewe hutaongea. Akasema nipewe microphone. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, hapana tukana jamii ya Mlima Kenya kutuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua wewe huku wa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa Kipchirchir, mbona naenda kwa Wajaluo kutukana sisi? Nikasomea Kasongo dakika 28, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Jana, ngoja hiyo vuvuzela kidogo tafadhali. Vuvuzela na filimbi, naomba ndio tuelewane. Vuvuzela, jana nilikuwa nimeenda pale Kikuyu, akapanga askari na bunduki na risasi na tear gas ati azuie Riggy G kuingia Kikuyu. Mimi nikaingia Kikuyu, nikamwambia mimi ni mtoto ya Mau Mau, hakuna mtu anaweza fungia mimi kuingia pahali yote. Harambee! Harambee! Leo asubuhi nimemwambia Kasongo, alikuwa ameita Wakorino, nimeona akilalamika ati anapatia watu chakula, nisiongee mambo ya chakula. Mimi Kasongo sina haja na chakula yako. Kazi yako ni kuhonga watu. Ile nilikuambia wewe umeenda Githunguri, umeharibu cultural shrine ya Wakikuyu. Umetuma askari wamepiga wazee wa Kikuyu. Sasa ulikuwa umeita Wakorino to sanitize what you have done against the community. Na nikaambia hiyo Wakorino wakule ile kitu wanakula, lakini wasiongee kwa niaba ya jamii yetu. Sisi tumemalizana na Kasongo na hatuna biashara na Kasongo. Nyinyi mko na biashara na Kasongo? Mko na biashara? Sasa sisi tunasema tukifukuza Kasongo, tufukuze pamoja na wasaliti, si ndio? Na ndio nimetangaza Operation Fagia, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee!
Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Sunkuya, Lea, Katoo Metito, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Unajua huyu Kasongo, wasaliti wa jamii wote nimewafukuza mlimani, hakuna anakubaliwa kuongea. Nikamwachia Soprano peke yake amsaidie. Sasa Soprano tukiwa Olokalao nikamsomea kama ameketi hapo, hawezi ongea. Angenijibu saa hiyo akaogopa, ameenda kunijibu huko Tigoni. Sasa wewe Soprano, mimi hapana warika yako, mimi hapana kilo yako, mimi ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya zamani. Sasa huyu Soprano ati akienda kunijibu, ati anasimama mbele ya watu, ati anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Aende asiende, aende asiende. Andũ aitũ tathikĩrĩriai, ngoja kidogo vuvuzela. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndoka kũmwĩra ũũ, mũndũ wĩtagwo Sunkuya nĩwe wanyendirie na akĩendia nyũmba itũ na akĩendia rũrĩrĩ na agamena Mũgĩkũyũ agatũcambia kwa Ruto. Ndamwĩra atĩrĩ andũ a Gĩceria, na ti kĩrumi, gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wa nyũmba itũ ũkahe Sunkuya kura yake. Nĩtwaiguithania? Wangapi wanasema Sunkuya aende? Wangapi wanasema aende? Mũndũ ũgwĩtwo Lea Sankaire ndokire gũkũ ngĩmũhoera kura nĩguo akĩrwo nĩ Kasongo anyingate, aingĩririo nĩ kura cia andũ aitũ, agĩtwendia, agĩtũkunyanĩra, agĩtũingata obici. Nĩ mũkamũhe kura? Lea nĩ mũkamũhe kura? Ndakone kura ya andũ aitũ nĩguo. Mũndũ wĩtagwo Katoo Metito nĩwe ũtũciragĩra na Ruto, nĩwe ũracambia nyũmba itũ, nĩwe ũrera Ruto tũrĩ a kabira. Na we Katoo wokĩte gũkũ ngera andũ aya makũhe kura, gũtirĩ kura ya nyũmba itũ ũkona rĩngĩ. We ũthiĩ gwa Kasongo kwa Osugoi ũkagĩre kura kuo. Nĩ twaiguithanĩria? Nĩ twaiguithanĩria? Harambee! Harambee! Tumekubaliana Kiserian? Tumekubaliana. Mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tumesikizana, tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupigana na Kasongo aende nyumbani. Hivi ndivyo mnataka? Mimi nauliza swali. Tukiketi tusikizane ni Martha Karua, mtampigia kura? Watu ya Kiserian, tukikubali tuketi tukubaliana ni Eugene Wamalwa, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tukubaliane ni Kalonzo Musyoka, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tusikizane ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, mtampatia kura? Watu ya Kiserian wakiketi waamue ni Riggy G, mtampatia kura? Na mjue huyu Kasongo kwa bahati mbaya yake isemekane ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa, si ndio? Tumekubaliana. Sasa nataka tumukaribishe Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Basi munisikize niwaambie, Fufusela ngoja kidogo. Wananchi wenzangu na wakaaji wa Kiserian na Kajiado yote kwa jumla, hii kaunti hii ya Kajiado hasa hapa Kiserian ndiyo picha kamili ya Kenya. Kila Mkenya kutoka pande zote za jamhuri yetu ya Kenya ako hapa Kiserian. Ninawaomba tafadhali tukae kwa amani, tupendane, kwa sababu wakati huu tumeanza safari ya kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Na ni kwa sababu hawa wangwana wako kwa serikali, kazi yao imewashinda. Mmekubaliana na mimi? SHA inafanya kazi hapa Kiserian. Elimu inaendelea vyema hapa Kiserian. Ni wangapi wanasema tubadilishe hapa nchi hii? Asante. Mwisho, nimekuja hapa kwa niaba ya chama cha Jubilee na nimeandamana hapa na viongozi wote wa Jubilee. Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ako hapa. Deputy Party Leader wetu ndio huyu hapa Bwana Manje, ambaye pia ni Senate candidate wetu, atajulishwa hapo mbele, na Mheshimiwa Kores na Mheshimiwa Githae, tumekuwa hapa wote. Ndugu yangu Sakuda ndio huyu hapa. Jubilee tunaungana pamoja na DCP na Wiper na DAPK na DP na PLP kwa muungano wa upinzani. Wangapi mnasema tuungane pamoja? Na sisi Jubilee, tukisema Jubilee tunasema tunataka kwenda mbele pamoja. Haya, Jubilee, Jubilee, tunataka kwenda mbele pamoja kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tushikane mikono, tuende mbele pamoja, tusaidiane wananchi kuleta mabadiliko, tuweke amani. Ninataka kumuita mwenzangu kabla ya wale wengine hawajajulishwa, ningependa pia msalimiwe na ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kiserian oye! Harambee! Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione one term, one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kiserian, Kiserian, mimi naitwa Eugene Wamalwa. Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Je, nyinyi? Je, nyinyi? Kama mnataka Ruto akuwe one term, lazima sote tuseme niko kadi. Sawa sawa? Mko tayari tumpeleke nyumbani? Kiserian ni kipindi cha lala salama. Imebaki miezi 14 peke yake, Kasongo asonge hadi Sugoi. Mko tayari aende? Imebaki karibu siku 400 peke yake, Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumeungana, mkiona Bwana Riggy G na DCP, ndugu yetu Matiang'i na Jubilee, mimi Wamalwa na DAP, Kalonzo Musyoka ametutuma na Wiper, Karua na PLP, yule Muturi na DP, wote tumeungana tutembee. Mnakubali tutembee pamoja? Sisi wote ni team ya one, one, na hata kuna wenzetu wale Linda Mwananchi, tunataka hawa vijana pia tuungane nao tutembee pamoja. Mnakubali tutembee na kina Sifuna na kina Osotsi na kina Caleb Amisi, kina Babu Owino, tuwe wote one, tuwe wote one. Na hii tunasema Ruto lazima aende, sababu ameharibu elimu ya nchi hii, matibabu. Mimi na huyu Matiang'i tukiwa na Uhuru tulikuwa tumeleta kitu inaitwa Linda Mama, mnakumbuka? Yaani wamama wetu, awe mama wa bodaboda ama mwalimu ama daktari, anazaa bure, serikali inasimamia. Huyu jamaa anatoa Linda Mama, Ile ilikuwa inalinda mama wetu Kiserian na Kenya nzima. Analeta kitu inaitwa sha she shi sho. Inafanya kazi kweli? Aende asiende jamani? Tulikuwa na kitu inaitwa Edu Afya. Mtoto wako akigonjeka shuleni anatibiwa na serikali. Mzazi unaambiwa mtoto alikuwa na shida kidogo, tumemshughulikia. Jamaa ametoa hiyo kitu, ameleta hii SHA. Leo tuko tunaambia Bwana Ruto, wewe with your failed policies, tarehe 10 mwezi wa 8 2027 PO Box wapi? Aende asiende jamani? Ameona hii hesabu, amejua ako anaenda. Sasa ameanza kutumia polisi na wahuni. Leo tuambia Bwana Ruto, stop your goonism. Wacha kutumia polisi na wahuni kuharibu demokrasia yetu. Wakenya wakiamua unaenda, lazima ufanye nini? Sitaki niseme kuliko hapo, nasema asanteni. Tunataka sasa tuende kule Western na ndugu yangu Malala, tuende Pwani, tupeleke injili ya one term. Tutatembea pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Haya, Kiserian hoi. Tunaendelea vizuri. Sasa tunataka kuanza kutafuta gavana, si ndio? Gavana mpya wa Kajiado. Niko hapa na seneta wa Kajiado, Mheshimiwa Ole Seki.
Harambee! Watu wa Kajiado wa Kiserian, harambee! Harambee! Haya. Haya, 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 ngoja, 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 ngoja. Tunataka kuonyesha watu wa Nairobi, watu wa Central Kenya, watu wa Nyanza, watu wa Kisumu, watu wa Western, watu wa Coast kwamba Kajiado wamesema one term. Si ni kweli? Haya, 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 tayarisha, tayarisha. Tayarisha, tayarisha. Tayarisha, tayarisha. Tayarisha, tayarisha. Harambee! Harambee! Tunasema one term. One term kwa sababu ya unyanyasaji ambaye imetoka katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama watu wa Kajiado tumesema one term. One term. Your Excellency Riggy G, Your Excellency Matiang'i, Mheshimiwa Wamalwa, sisi watu wa Kajiado tunaungana na watu wa Kenya kusema ya kwamba ni one term. Na kama seneta wenu, gavana wenu mtarajiwa wa 2027, tunasema ni one term na lazima tulete mabadiliko Kenya. Si ni kweli? Si ni kweli? Haya, mumekubali? Watu wa Kiserian mumekubali? Wale watu wa madharau waende nyumbani. Watu wa madharau waende nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa kujitokeza kwa sababu ya kuleta mabadiliko Kajiado. Mungu awabariki sana.
Haya, Kiserian hoi. Kiserian hoi. Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Andũ a nyũmba. Andũ a nyũmba. Njamba ĩno rĩ, rĩrĩa arutwo anyingataga wĩra, ngĩendio nĩ andũ arĩa mararia ũguo tũraria. Mũmathai ũyũ aheirwo milioni mĩrongo ĩyo ĩigana endie Rigathi wa Gachagua, akiuga tondũ athurirwo nĩ andũ a nyũmba itũ ndangĩkunyanĩra mũndũ wa nyũmba ĩrĩa yamũheire wĩra. Nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ njamba kana ti njamba? Ngwenda kũmũria na gĩtĩo, ndĩ mũtongoria wanyu, njamba ĩno ma twĩna thirĩ wayo. Mũndũ ũyũ nĩ atwĩkire wega, agĩtũheithia gĩtĩo, tũrutĩtwo nguo nĩ Ruto, akĩoya mũrĩngĩti agĩtũhumba njaga. Nĩ ekire wega. Mũndũ ũyũ nĩ ngwenda gĩthurano gĩa kinya, mũndũ wa nyũmba itũ wothe wĩ Kajiado, gũcokeria mũthuri ũyũ ngatho nĩ kũrega kũnjonora, nĩ kũrega gũconora rũrĩrĩ. Ruto atũbangĩire gũtũconorithia, mũndũ ũtarĩ tũtaragia ũndũ ũmwe, tũkĩendio nĩ andũ aitũ akĩrega gũtwendia. Nĩ mũkarũgama nake? Nyoniai na moko, nyoniai na moko. Asante sana.
Haya, niko na mjumbe wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kiserian oye! Kiserian oye! Hey, Kiserian! Ninyo maumera ũguo? Haki ya Mungu nimewatolea kofia. Sasa Kiserian, si mumeona nimekuja na mdosi wangu? Kiserian mnasemaje? Ati mnasemaje? Kiserian, Kasongo aende asiende? Ni one term, si one term? Mimi kama mjumbe wa Kajiado North nimekuja na Riggy G ya kwanza kuambia asanteni sana kwa kutokea siku ya leo. Ati walikuwa wanasema Riggy G hatafika Kiserian. Amefika hajafika? Ameongea hajaongea? Kasongo ni muoga si muoga? Jambo la pili, ati tukikutana tukumbushe Kasongo hajatengeneza sewerage ya Kiserian. Anasema tunaongea vibaya. Anasema tunamwambia yeye ni fala. Katikati yetu na Kasongo nani fala? Ni fala si fala? Aende asiende? 2027 mkiona kwa debe ni Kasongo na Matiang'i, mtachagua nani? Ati nani? Na kama ni Kalonzo na Kasongo, mtachagua nani? Na kama ni Riggy G? Na kama ni Riggy G na Kasongo? Kiongozi wetu hapa Kajiado North anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ukikuta ni Kondoo na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Ati Kondoo? Wangapi wanasema kondoo? Kondoo. Sasa watu wa Kiserian, kwa heshima kubwa sana, mnajua mimi ni mzaliwa wa hii town. Mimi nataka niwaambie asanteni, mlinifanya MCA, mkanifanya mbunge, na mimi nitarudi hapa kwenyu kuwaomba. Si nimefanya kazi? Si nimejenga mashule? Si mumeona mabarabara zangu? Hata kama Kasongo ananifinyilia, si ninafanya kazi? Wangapi wanasema Ngogoyo tano tena, tano tena, tano tena? Alafu niwaulize, mnataka nifanye kazi na Riggy G? Nifanye na Riggy G? Na chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Tunasikiza ground. Tunasikiza ground. Tukae hapo hapo. Wangapi wanasema 2027 Kasongo Sugoi, Sugoi, Sugoi aende? Asanteni sana watu wangu wa Kiserian.
Haya, niko hapa na kijana kutoka Kakamega, Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala.
Leo asubuhi pale kwenye State House, William Ruto aliita pale kanisa ya Wakorino. Vile walifika pale, William Ruto akachukua pesa milioni 100 akapatia hao mapasta. Vile pasta aliamuka kuongea, huyo pasta wa Wakorino akasema kwamba ati Holy Spirit imemwambia ati 2027 William Ruto atakuwa two term. Sasa nimekuja hapa Kiserian, nataka kuwauliza, Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Ati Ruto ni one term, aende one term. Vile Kasongo alisimama kuongea pale kwa State House, alianza na kusema ati huyu Riggy G na yule kijana wetu Ndume Methu ati walimkosea heshima kule Nyandarua. Ati anasema ati sisi tunakosea rais heshima. Tungependa kuambia wewe William Ruto, sisi hatutaki kukuheshimu.
Hatuwezi kuheshimu na unapiga risasi na kuua majenzi wetu. Ukitaka tukuheshimu, uache kuwa mwizi. Hakuna mwizi anaheshimika. William Ruto ni rais ama ni mwizi? William Ruto ni rais ama muuaji? Mimi nasikia William Ruto kwa sababu anasikia ati next year ni kura, ameamua kuita mafamilia zote za wale majenzi ambao aliua, ati anataka kupatia hizo familia shilingi milioni mbili mbili, ati kuwaambia pole kwa kuua watoto wao. Mimi nakuambia Kasongo, ile siku utaita hizo familia State House, sisi wa Kenya tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 2. Pia wewe utupatie huyo Charlene Ruto wako, tuone kama hiyo pesa inakutosha, si ndio? Akilipa milioni 2 ya Rex Masai, sisi tunamchangia milioni 2 ya Charlene Ruto, si ndio? Aende asiende? Sasa iko mzee mwingine anatoka kule kwetu, anaitwa Atwoli. Mnamjua huyo mzee shenzi? Mnamjua? Leo ameambia rais ati kwamba rais asiruhusu mikutano ya siasa. Ati rais akiona mikutano ya siasa a cancel mpaka 2027. Huyo mzee, mimi nataka kuambia huyo mzee, wewe Atwoli, kojoa ulale wewe mzee. Akojoe alale, si ndio? Atwoli akojoe alale. Atwoli ni shenzi, sio shenzi? Mimi niko na swali nataka kuwauliza. Swali 4. Mkipata hii swali, mimi najua nyinyi ni watu wa noma. Swali ya kwanza, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya Riggy G na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na huyu Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mtapigia nani kura? Sasa swali ya mwisho ndio ngumu kwa yote. Mko tayari? Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na umbwa, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa umbwa, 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 umbwa.
Haya, Kiserian hoi! Mnataka kusikia viongozi ama mmechoka, mnataka kwenda nyumbani? Viongozi waongee wasiongee? Niko na seneta wa Kiambu, Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Hey, hey. Kiserian hoye! Kiserian hoye! Unajua, hebu wewe vuvuzela kidogo. Niko na habari moto moto. Nimesikia ati Kasongo wakiwa na Katoo wamesikia Riggy G ako Kiserian, wakasikia Matiang'i ako Kiserian, wakasikia Wamalwa ako Kiserian, wakamaliza mkutano ya Wakorino wakaenda kwa TV ndio waangalia hawa viongozi wanasemaje wakiwa Kiserian. Sasa sababu tunajua nitakuita hapa tuongee. Sababu tunajua Kasongo anatuangalia, lazima tumwambie ni one time, si ndio? Nataka tuangalie ile kamera tuseme, wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, wewe ni one term, wewe ni one term. Si ndio hiyo? Leo Kasongo amejua tukifika hapa yeye ashajua yeye ni one term.
Na sio ndio tumesema harambee, harambee. Leo tumetoka kanisa kule Kajiado, na kuna verse tumesomewa. Wewe vuvuzela, tusikie sasa hii, tusikie hii unaihitaji. Tumesomewa verse, na ukifika nyumbani uende uisome vizuri na lugha yako. Kama wewe ni Masai, soma Biblia ya Kimasai. Kama wewe ni Mkikuyu, soma ya Kikuyu uelewe. Inasema hivi, Isaia 10 mstari wa kwanza, wa pili na turuke 16. Inasema hivi, nyinyi ambao mnatoa amri ambazo sio za haki, nyinyi ambao mnatunga sheria za kudhulumu, nyinyi ambao mnaua watoto mayatima, nyinyi ambao mnachukua vitu za wale ambao hawana, Mungu Baba, Baba wa majeshi, atawaletea magonjwa ya kukondesha. Hey! Wakonde wasikonde. Hey! Umesikia hiyo? Atawaletea magonjwa ya kukonda. Na Gĩkũyũ nĩ kuga inyuĩ Ngai akamũrehera mĩrimũ ya kũhĩnja. Akonde asikonde, akonde asikonde. Na ngĩrĩkia, tuthome mohoro, tuthome mohoro. Nĩ mohoro kuma Kiserian, ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Kiserian ũmũthĩ kũigua atĩ kũrĩa Olkalau Kasongo anyuire maĩ cuba 16. Kahinda-inĩ oro kau aikari a Kiserian nĩ maiga gavana wao 2027 ti ũngĩ nĩ Senator Seki. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mjumbe wa Embakasi Central, the Honorable Major Donk, mũndũ wa kũrĩa Kayole.
Harambee! Harambee! Pale kwetu Nairobi na Kayole hasa, sisi huko tunasema one term. Hapa kwenu mnasema nini? Hapa kwenu mnasema nini? Chama ni gani? Chama ni gani? DCP. Kiongozi ni nani? Rigathi Gachagua. Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani ameua vijana? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu maneno ya hospitali? Nani ameiba mashamba yetu? Kwa hivyo sisi wote lazima tushikane pamoja, tushikane mkono, tuende tuchukue kura na tuhakikishe tumefanya Kasongo akue. Kasongo akue nini?
Asante.
Harambee!
Asante. Senator wa Makueni, Senator Dan Maanzo.
Harambee! Harambee! Naomba kuwaletea salamu ya Kalonzo. Nani wamepokea? Pokea, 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 pokea. Niseme ya kwamba silaha ambayo ni muhimu sana 2027 ni kitambulisho na kadi yako ya kura. Tafadhali jisajili. Na ya mwisho, tafadhali usiuze kitambulisho yako. Wale wananunua vitambulisho wametumwa na Kasongo watahakikisha wamepiga kura na wewe utapiga. Aende asiende Kasongo? Aende asiende? Harambee!
Mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Kiserian mpo? Kiserian ni jambo. Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Mutaangusha huyu munyama ambaye amepokonya nyinyi maisha hapo awali. Atumia mwega Nyinyi ndio wazazi wa kesho. Na waomba na wasihi, huyu munyama lazima tupeleke nyumbani. Harambee! Harambee!
Haya, tuko na senator wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Laikipia tunasema ni one term. Hapa mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Chama ni gani? Ati chama ni gani? Harambee! Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Tutakafukuza. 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 Huko sisi tunasema hivi. Hapa mnapigia Seki kura ya kiti ya governor. Harambee! Ukienda hapa Kenya mzima SHA haifanyi kazi. Kwa sababu SHA haifanyi kazi, tunasema Ruto ni Ati Ruto ni Harambee!
Asante. Mjumbe wa Kipipiri huko Nyandarua, the Honorable Wanjiku Muhia.
Kiserian oye! Kiserian oye! Pale Nyandarua tunasema one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Sasa nataka niwaeleze kitu moja. Kuna mjinga mwingine pale bunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Mnamjua? Nemomoe. Akija hapa Kiserian, akija hapa Kiserian, mfanye kama Nyandarua, msikubali aongee. Akija mwambie one, akija mwambie. Sasa juzi Kasongo alikuwa kwetu, mliona vile Riggy G alisukuma yeye na Methu. Mimi ndio nilikuwa na hesabu chupa ya maji. Jamani, nilihesabu ikakuwa 16, nikaambia boss wacha tusihesabu tena, maana alikunywa maji mfululizo na hata haendi choo. Maana Methu alimwambia macho kwa macho, wacha uongo. Na tunasema one term sababu ya uongo.
Asante.
Tunasema uongo.
Thank you.
Asanteni.
The MP for Embakasi North, James Mwangi Gakuya, anapigania kiti cha gavana jiji la Nairobi.
Kiserian harambee! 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 Mimi nikuja kuambia kwamba safari ya kupeleka Kasongo nyumbani ndiyo hii tunasonga nayo, na tunasema hivi, tupee viongozi wetu nguvu. Riggy G, Wamalwa, Matiang'i, Kalonzo, tuwapatie nguvu waweze kumalizana na huyu adui wa uchumi, huyu mkora, huyu kazi yake ni kupora. Amepora kila kitu Kenya, amepora kila kitu. Yeye mashamba amepora, amepora kodi, ametuibia kila kitu. Na tunasema wakati ndio huu, mujipange na kadi, tupeleke William Ruto nyumbani. Na mara nyingine tunamwambia Kenya ni nchi ya demokrasia, na tunasema hivi, Kenya tunataka kuona haki ikitendeka kwa kila Mkenya. Tunataka kuona vita zikiisha na mikutano ya kila chama ikifanyika kwa usalama.
Asante. Thank you.
Asante sana.
Haya, mbunge wa Tetu huko Nyeri, Mheshimiwa Geoffrey Wandeto.
Kiserian oye! Kiserian oye! Mimi nataka tuongeleshe William Samoei Arap Ruto leo. Mimi Rais Ruto nataka kukuambia, wakati wewe ulikuwa unatafuta kiti ya rais, Uhuru Kenyatta alikukubalia kutembea Kenya hii mzima. Wacha kudhulumu hawa viongozi wa upinzani. Wacha kutumia hii timu ya alternative government magoons kama vile ulifanya jana huko Kikuyu. Aende asiende? Ruto aende asiende? Ni mtu wa kufinyilia watu, siende?
Ameharibu uchumi, ameharibu SHA. Aende asiende? Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe wa Starehe, the Honorable Amos Mwago.
Vijana mpo? Vijana fire! Mimi naitwa Amos Mwago, natoka Starehe pale Nairobi katikati. Pale Ruto anatuchukia sana. Pale aliua vijana wetu wengi sana pale town, hapo ndo mimi mbunge. Na mimi nimekuja kuwaambia vijana, lazima tusimame to make sure tumetuma Ruto Sugoi ili tuweze kuendelea. Na naambia huyu mtu ametubeba ufala sana, si ndio? Yaani ile kazi anaweza tupatia kama vijana ni kubeba mawe tuanze kuvuruga Riggy G. Hati anatutumia kama goons. Sisi tumesoma hatujasoma. Wakati kuna recruitment ya jeshi hawezi tukumbuka. Wakati kuna recruitment ya polisi hawezi tukumbuka. Wakati kuna recruitment hadi ya walimu anaangalia kwa Rift Valley. Lakini wakati anataka goons ati ni sisi anachukua. Vijana mtabeba ufala tena? Vijana mko kadi?
Asante.
Mko kadi?
Asante.
Na kadi ya Ruto ni red card, si ndio?
Asante.
Wapi top shotter Riggy G? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.
Haya, huko hebu tuko na kijana shujaa amesimama one man solo, mjumbe wa Manyatta Gitonga Mukunji anapigania kiti cha gavana wa Embu, akaribishwe na makofi.
Hey. Hey. Huku ni Kiserian. Kiserian hoye! Kiserian hoye! Wapi kelele na nduru ya Kiserian, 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 Kiserian? Kiserian huku ni one term. Huku ni one term. Wacha tuonyeshe one term, one term, one term, one term, one term, one term. Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Na mimi ni mbunge wa kule Embu, mahali inaitwa Manyatta. Na mimi Kasongo akiniona anaona mimi ni terrorist, ananiweka ndani. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Asonge asisonge? Lakini tumemwambia Kasongo anaweza tisha, lakini sisi hatununui uoga. Nyinyi watu mnanunua uoga? Kiserian mnaweza nunua uoga? Wangapi hawezi nunua uoga, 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 uoga? Niko na swali moja. Niko na swali moja. Hawa watu wamezunguka kutoka wakutane na Riggy G kule Nyandarua, ati wakisema Riggy G na Methu wamemkosea heshima. Mimi nataka niwaulize Kiserian. Niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Ule mtu amekosea Kenya heshima ni nani? Ni nani amekosea Kenya heshima? Wengine wakisema Kasongo amekosea Kenya heshima. Wewe Kasongo, wapi kamera ya Kasongo? Kamera ya Kasongo iko wapi? Nisaidieni kuambia Kasongo. Ile kamera yake pale. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Umeharibu masomo. Wewe umeharibu healthcare. Umeharibu Gen Z. Umeharibu Kenya. Wewe umetukosea heshima na wewe ni one term. Ama si one term? Asante sana, Mungu awabariki.
Wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, kijana wetu kutoka Narok.
Hamjambo. Nimeleta salamu kutoka Narok na Narok inasema one term. Kiserian wanasema nini? Harambee! Harambee! Kuna watu wa Jubilee hapa. Nikisema Jubilee museme mbele pamoja. Jubilee! Jubilee! Ningetaka tu kuomba jamii yetu ya Wamasai ambao wako hapa, mjue kwamba jamii ya Wamasai wamesema ni one term, na hatutaki Ruto, na haturudisha mashamba zetu, hatutaki mwizi kati yetu. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na party leader wa PDP, Mheshimiwa Omino Magara, mkaaji wa hapa.
Your Excellency Riggy G, nimekaa hapa 35 years. I have not seen a crowd like this. Harambee!
Harambee! Ule jamaa sio hata Kasongo peke yake, sio hata mwizi, lakini mimi namuita Abunuwasi. Ako na ekasa Abunuwasi. Harambee! Aende asiende? Kwa serikali iko hapa, mnaona? Kura yenu ni wapi? Harambee!
Mheshimiwa Millicent Omanga anasimama huko jiji la Nairobi na pia ni mkaaji wa area.
Kiserian oye! Harambee! Harambee! Vijana oye! Nairobi sisi tunasema ni one term. Kiserian mnasemaje? Hebu nione one term, one term, one term, one term. Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Kores, kiongozi wetu hapa Kajiado muda mrefu.
Harambee! Harambee! Wana kaunti wenzangu, mimi niko na furaha. Hebu kidogo vuvuzela tuelewane ya jameni. Leo ni siku muhimu sana katika city yetu ya Kiserian. Munajua hapa ndio uamuzi inafanywa ya Kajiado County. Juzi kidogo akina Ngogoyo na Mheshimiwa Riggy G walituchenga hapa Kajiado North, lakini tuliwachenga ile constituency zingine, Raila akashinda. This time round ile kivumbi itatoka Kajiado tutachukua na 80%. Ya pili, ile kitu ingine ninawaomba, sisi kama wana kaunti ya Kajiado tulikuwa wana Azimio na wengine walikuwa hiyo inaitwa nini? UDA. UDA imekufa. Ile kitu ninawaomba ni tushikane. Kitu ya muhimu, haijalishi rais atakuwa nani, lakini rais bora atoke hapa.
Wewe hapana kimbia. Hakuna shida, wewe rudi.
Katiba ile tunakata ni Ruto must go. Hebu tutulize kidogo. Tutulize, ngoja ile kitu ninawaomba, hebu tunyamaze kidogo.
Hapana. Harambee!
Hebu tunyamaze, tuwe na mkutano moja.
Harambee! Ngoja Kores kidogo. Ngoja. Kiserian hoi. Hakuna shida. Ni mheshimiwa alikuwa anaondoka na vijana wake. Turudi tuendelee na mkutano. Nataka nimletee kijana Getungati, Senator wa Nyandarua, the Honorable John Methu.
Kiserian oye! Kiserian oye! Kiserian oye! Kiserian harambee! Kiserian harambee! Kiserian harambee! Hey! Hapa ni Kiserian. Hapa ni Kiserian. Kiserian mnasemaje? Kiserian mnasemaje? Sasa mimi ndio John Methu, Senator wa Nyandarua. Si mnanijua vizuri na mliniona vizuri, mliniona vizuri, mliniona vizuri, mliniona vizuri. Mimi niliangalia Kasongo nikiwa kwa mkutano, nikafika kwa mkutano mahali kama hapa, nikaangalia nyuma, nikaangalia nyuma, kuangalia nikaona kumbe huyu ni Kasongo. Nikaangalia Kasongo, kaambia wewe Kasongo wewe, wewe Kasongo wewe, wewe Kasongo wewe, wewe, wewe. Nikaambia Kasongo wewe, Kasongo wewe, mimi ninakuheshimu lakini Kiserian, mimi ninamheshimu lakini si muogo. Wewe Kasongo, sisi watu wa Kiserian tunakuheshimu lakini Kasongo tunakuheshimu lakini Kiserian, Kasongo tunamheshimu lakini. Na unajua leo nimemsikia akiongea pale State House akisema ati mimi nimuombe msamaha. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe.
Wewe ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza, tutamfukuza Kasongo. Kiserian oye! Hapa Kiserian chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Hapa ni watu wa DCP. Wacha nione watu wa DCP, wa DCP, wa DCP, wa DCP. Jambo ya pili, sisi tunataka kuambia Kasongo, sisi ile kitu tuko sure, wacha kushinda ukipiga kelele, wacha kushinda ukilialia. Ile kitu tuko sure, sisi wote tuko kadi, na tukiwa kadi ni ya kufanya wewe uende nyumbani one time. Aende asiende? Aende asiende? Jambo ya mwisho, watu wa Kiserian, watu ya Kajiado, especially wa Kajiado North, nataka niwashukuru sana kwa kutuchagulia kiongozi, kiongozi shupavu, kijana huyu Onesmus Ngogoyo. Ngogoyo ni mwanaume si mwanaume? Ngogoyo ni mwanaume si mwanaume? Huyu Ngogoyo kwa jeshi yetu ya Rigathi Gachagua, kwa jeshi yetu ya Riggy G, huyu Ngogoyo ni striker wetu ambaye tunategemea sana. Mimi naomba watu wa Kajiado North ambao mko hapa, mtusaidie, mshikilie kijana huyu anaitwa Ngogoyo. Mnamoko monyiterera. Mnamoko monyiterera. Wacha nione watu wanasema Ngogoyo, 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 Ngogoyo. Jambo ya pili na ya mwisho, watu ya Kajiado hii, wakati watu yetu ambao wanaogopa Kasongo, juzi walisikia nikiambia Kasongo simuogopi, wakatetemeka, wakajikojolea, wakatetemeka. Watu ya jamii yetu, wakati walipatiwa pesa na Kasongo ili wauze kiongozi yetu Rigathi Gachagua, mwanaume wa hapa kwenu mlichagua senator, anaitwa Senator Seki, alisimama kama mwanaume. Seki ni mwanaume si mwanaume? Ni mwanaume si mwanaume? Na rekei ndĩmwĩre, na ũhorie we vuvuzela ndagĩka ĩmwe. Rekei ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ arĩa mũrĩ haha, nĩ mũĩ twabangĩirwo ta nyũmba itũ tũninwo nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto. Augĩte ekũrehe ũrĩa kwarĩ 207 47 41 against 1, no andũ angĩ magĩũka magĩtũnyitĩrĩra. Ũmwe wa andũ acio nĩ mũmathai ũyũ wĩtagwo Ole Seki. Andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ, wega ũrĩhagwo na wega. Mwanake ũyũ wĩtagwo Ole Seki, gĩtĩ kĩu arenda kĩa gavana, angĩkorwo no mũnjigue, ndamũthaitha nyũmba itũ arĩa mwĩ haha, mwanake ũyũ wĩtagwo Ole Seki tũmũcokerie ngatho. Nĩ mwanake mwega, nĩ mwanake ũgũtũnyitĩra. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kiserian oye! Wacha nione watu watatusaidia, watatusaidia, watatusaidia na maneno ya Ole Seki. Sasa nimesikia Kasongo alikuwa anasema anataka niombe msamaha. Leo naenda mahali inaitwa Citizen saa 3. Kipindi inaitwa Jeff Koinange Live. Niende niongee Kizungu. Waacha hivyo, nilimwambia na Kiswahili. Waacha niende nisiteremshe Kizungu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Waacha niende ning'ang'ane na hiyo Kasongo. Niende nipige Kiingereza. Nimwambie wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini sikuogopi. Hata hiyo heshima wewe Kasongo, ukinisukuma hata hiyo heshima nitatoa. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Asanteni sana watu wa Kiserian.
Haya. Kiserian hoi. Si tumesema Sunkuya aende nyumbani? Sunkuya aende nyumbani asiende? Tuanze kutafuta mjumbe. Haya, Mheshimiwa Konana akuje azungumzie watu ya Kiserian.
Harambee! Harambee! Your Excellency, kazi yangu hapa ni kufagia wasaliti wote waende nyumbani. Tumesikizana? Na kazi yangu ya kwanza ni kufagia msaliti, adui wa maendeleo, bunge bubu bungeni, Mheshimiwa Sunguya aende Olorien. Nataka kuambia watu wa Kiserian, mumebaguliwa miaka mingi. Mungu akinijalia 2027 niingie kama mjumbe wa DCP, nitaleta usawa Kiserian. Tumesikizana? Kiserian munasemaje? Munasemaje? Naomba munishikilie chama ya DCP, Governor Seki, Mheshimiwa Ngogoyo na MCAs wote wa DCP. Mungu awabariki.
Asante. Niko hapa na wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo ni mwizi sio mwizi? Unasikia vile Methu alisema, ngoja vuvuzela kidogo. Unajua hii sheria ya Kenya, unajua mimi najua sheria. Unajua najua katiba ya Kenya. Hakuna mahali katiba ya Kenya inasema tuheshimu Kasongo. Aende asiende? Ya mwisho ya nini? Katika uchaguzi unaokuja Kasongo ataapishwa kama amri mkuu wa jeshi. Tumekubaliana, hatujakubaliana? Aende asiende? Harambee!
Kiti ya seneta tuko na Kanchory.
Harambee! Haya, mimi nataka kuwauliza swali. Mimi Daniel Kanchory niko kadi. Je, wewe? Mimi Daniel Kanchory senator, muko kadi? Hebu tuangalie ile kamera. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sisi kama jamii ya Kimasai tumeungana na Riggy G tutengeneze serikali. Mtatuunga mkono? Chama yetu ni DCP. DCP. God bless you.
Tuko na Mheshimiwa Joseph Maji, alikuwa mjumbe hapa Kajiado North.
Harambee! Harambee! Basi munakumbuka mimi ni Mheshimiwa Manje. Nimemwafanyia kazi hapa miaka 10, si ndio? Si mnajua kazi yangu? Si tulitoa polisi hapa tukanunua shamba pale juu. Si hapa ni nyumbani? Si nimezaliwa hapa? Sasa si mmesikia Seki hataki hii kiti ya senator. Mimi nataka sasa niwe senator Kajiado County. Mtanipatia kura zenu? Mtanipatia? Mkinipatia hiyo kazi, ile pesa yenu inapotea pale Kajiado haitapotea tena. Ile kazi nilifanya hapa ya CDF nitafanya pale Kajiado County. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante. Si tumesema mama county tufukuze huyu Lea? Si tunafukuza Lea? Tuanze kutafuta mama county. Haya, mara moja unasema jina na kiti haraka haraka.
Harambee! Harambee! Basi kwa majina ni Tito Josephine, nawania kiti ya Women Rep hapa Kajiado. Na kazi yetu ni kuambia Githinji aende wapi? Kasongo aende wapi?
Asante. Next, women rep.
Harambee! One term, one term. Kwa majina yangu ni Anna Shipai Monirei. Mimi natafuta kiti cha Women Rep. Tunataka kurudisha heshima kwa kiti. Tunataka mama ambaye anapenda maendeleo. Hatutaki mama ambaye ameonyesha baba yetu madharau. Nani amepeleka Riggy G nyumbani? Tunasema aende wapi?
Asante.
Aende wapi?
Thank you.
Asante.
Next, women rep.
Ya Women Rep 2027.
Asante. Next.
Kiserian hoye! Harambee! Juliana Katimwa, Women Rep come 2027.
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Mwathani agocwo. Meisi sio Lairoriani. Tuko kadi, si ndio? Na wakati mwingi sisi tumeachwa kama watu wa Kajiado North, si ndio? Lakini saa hii tunasema aliyekataa kuheshimu kiongozi wetu Riggy G anapaswa kwenda wapi? Anapaswa kwenda wapi? Harambee!
Asante.
Harambee!
Haya, tuko na huyu Mora John kutoka Nairobi.
Watu wa Kiserian hamjambo. Watu wa Kiserian hamjambo. Vijana huku mnasema ni one term. Mimi ninaitwa Wakili Mora John na ninasimama kiti ya Women Rep pale Nairobi. Raundi hii tumesema ni vijana, si ndio? Kwa muda mrefu tumekuwa tukiambiwa vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo kesho imefika haijafika? Hiyo kesho imefika haijafika?
Asante.
Harambee!
Haya, tuko MCAs, goja, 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 goja. Tuko MCAs wa hii ward ya Keekonyokie. Tuko na Koitamoni. Unasema jina na kiti.
Harambee! Harambee! Yaani Kiserian mumeamua. Yaani Kiserian mumeamua. Mnasema one. Mnasema one. Vijana power. Gen Z power. Mimi nimeamua, Bwana Riggy G.
Jina na kiti tafadhali.
Mimi naitwa Ibraki Tamonik. Nilisema leo nivalishe kofia ya DCP ili tuweze kuendeleza nchi mbele.
Asante.
Muko kadi?
Thank you.
Harambee!
Haya, tuko na Wamutura. Wamutura. Ako wapi Wamutura?
Hey! Oi! Kiserian oye! Kwa majina ni Shega wa Metula. Shega wa Metula. Kuna kitu kimoja tu ningetaka tu kuomba. Kiti ya governor tutapea Seki. Kiti ya senator tutawapea. Kiti ya mbunge tutawapea. Lakini kiti ya MCA ibaki Kiserian. Si ndio? Wakikuyu, ni sawa? Asanteni.
Lemuya. Lemuya ako. Haya, Kore. Nani huyo? Kore.
Gen Z power! Gen Z power! Gen Z power! Mimi naitwa Daniel Matias, MCA Keekonyokie Ward. Gen Z power!
Asante. Tuko na Ndicho. Bwana Ndicho wako wapi?
Kiserian oye! Kiserian oye! Mheshimiwa Riggy G, sisi hapa Kiserian tuko na shida kwa sababu tumekuwa tukitumiwa kama daraja ya kupukisha watu. Mheshimiwa Riggy G, nakuomba hii kiti ya Kiserian ibaki hapa Kiserian. Ama nyinyi mnasemaje? Kiserian mnasemaje?
Haya.
Chris Ndisho, naomba kiti ya MCA.
Tuko na mwingine ya Keekonyokie. Haya. Which ward? Eh? Ngoja, huyo ni ward gani? Haya, sema. Alafu tuko na Olkeri ward.
Kiserian hamjambo. Muko kadi? Kwa majina ni Daniel Konjera. Ile wakati mlinishikilia vizuri, na hii wakati mshikilie serikali yetu ya DCP na tusonge mbele pamoja.
Asante.
Asanteni.
Olkeri ward, Kamau. Olkeri ward, Kamau.
Harambee! Harambee!
Kamau Kariuki tosha, Ticha Kama tosha, Olkeri na DCP.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Haya, tuko na Rachel, Rachel. Tuko na Rachel.
Wakiserian hoi! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naitwa Rachel Kinyanjui, Olkeri Ward, natoa Ngatho Siaka.
Asante. Tuko na Caro. Caro.
Kiserian oye! Kiserian oye! Mabango kidogo. Asante wana Kiserian, asante, asante, asante. Ndivyo, asante. Asante Kiserian. Naitwa Kara, mimi ni MCA. Pole, mabango chini. Your Excellency, nakuhakikishia Kiserian venye umeona ndivyo tuko. Si tuko DCP, si tuko kadi, nione one time.
Asante. Haya, Kabro. Iko Kabro.
Oye, Kiserian oye! Kiserian oye! Majina yangu mimi ninaitwa David Mungai Ndongo ama Kabro, na kuna kitu nataka nikuambie Mheshimiwa Riggy G. Wewe ni kiongozi wetu na Mungu aendelee kukulinda. Mayaga iwe nĩ Ngai ũratũreheire bure na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa Olkeri na kĩama kĩa DCP. One term.
Asante. Miriam. Haya, endelea.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Moha MCA Ongata Rongai.
Asante.
Wapi? Asante.
Next.
Kiserian oye! Gen Z fire! Gen Z finya! Mimi naitwa Ken Babu. Na kwa hiyo timu ya Riggy G mimi nacheza namba 6. Nachukua napea Methu, napea Riggy G namaliza. Nataka niseme hivi. Kasongo alisema ati hapa Kiserian hakuna vijana Gen Z, hapa ni wazee peke yao. Wacha nione Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Asante.
Vijana fire! Mwisho, mwisho. Kasongo anasema ati sisi Gen Z tutarejista kura alafu yeye ataiba. Akijaribu tutamshika, tutamfinya, tutamnyanyua.
Asante. Haya, Bwana Kaurai. Kaurai.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mwalimu Kehenjo, natokea pale Ngai Murunya, tukiongozwa na kiongozi wetu anaitwa Ngogoyo. Natafuta kiti cha MCA na ninajua shughuli tutaimalizia. Mambo tunasema ni mwecheche.
Asante. Haya, John mwingine.
Kiserian oye! Kiserian oye! Harambee! Harambee! Your Excellency, karibisha hapa Kiserian na nikwambia kwamba hao watu 2022 walichagua mtu aende akawakilishe pale katika County Assembly. Ule mtu ambaye alichagua kwenda pale katika County Assembly alienda kupitisha mswada ya kwamba hao watu wa Olkeri waongezewe land rates. Kwa hiyo aende asiende? Aende asiende? Kaurai tosha.
Asante.
Asante.
Haya, kwisha. Kiserian hoi. Mumefurahi kuongea na viongozi. Mtupatie ruhusa kwa sababu tunaenda Matasia